Umefeli.
Umefeli. Kwa sababu huko siko tuliko ahidiwa mapambano yetu.
Ndiyo.
Waefeso 6 mstari wa 11 mpaka 12 anasema vita vyetu si juu ya damu na nyama. Sisi tunapambana kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Juu. Yani hatupambani kwenye ulimwengu wa roho hapa kiwango cha chini. Juu.
Ndiyo.
Kwa nini mstari umekuja hivi?
Haya. Mungu ana makusudi yake.
Sasa ni maneno yako uliyoyazungumza kama utangulizi, lakini yamekuja kwa jicho la kama somo.
Amen.
Ninajua kuna watu wengi wamefika kwenye hiyo kona wanaotamani kwenda kulipa kisasi, kupambana na kushindana na wale maadui zao.
Kweli.
Sasa angalia Waefeso 6, ukitaka kuelewa vizuri anzia mstari wa 11. Lakini nao winda ni ule wa 12. Anasema kwa maana kushindana kwetu sisi watu wa rohoni, sisi tuliokoka, sisi wafuasi wa Kristo, sisi wanafunzi wa Kristo, anasema si juu ya damu na nyama. Unisikilize mpenzi msikilizaji, ukishaona umeanza kupambana kwa maneno, kwa nguvu zako, kwa akili zako, ujue unapambana vita ambayo Mungu hayuko upande wako. Na usitumie jina la Yesu hapo. Anasema si juu ya damu na nyama. Sasa angalia anachokisema. Anasema bali ni juu ya, yani kiwango ambacho wewe Mkristo unapaswa kushindana sio cha mtu mmoja mmoja.
Ndiyo.
Acha kujidhalilisha. Yani kiwango cha vita yako ni juu, yani zaidi sana. Anasema juu sana kiwango cha falme. Falme manake sio ufalme. Falme ni manake ni zaidi ya moja. Yani ulicho mamlaka ambayo Mungu ameiweka ndani yako ni ya kupambana kwenye falme. Sasa unashindana na jirani yako mpaka feli. Unashindana na mpangaji wako, huko ni kufeli.
Ndiyo.
Unashindana na bosi wako kazini. Acheni kuniangusha bwana. Anasema sisi tunapambana na falme na mamlaka juu ya wakuu, sio mkuu, wakuu wa giza. Anaendelea kusema juu ya majeshi, sio jeshi, juu ya majeshi ya pepo wabaya.
Majeshi.
Manake vikosi vya majeshi ya wabaya yanapokuja kwenye mtaa, kwenye ukoo, kwenye kanisa, kwenye nchi, huko ndiko tulikopaswa sisi kupambana.
Amen.
Sio mpaka kule mpakani na jirani yako. Acha kutudhalilisha na Yesu wetu. Sasa angalia, namalizia kwa kusema hivi, katika uwanja wetu sasa. Hapo chini anamalizia uwanja wetu, sio huku. Sio kununiana, sio kumtazama mtu juu mpaka chini, sio kubetuliana midomo. Anasema kwenye ulimwengu wa roho. Kwa nimwambie msikilizaji wangu, na ndio maana huwa napata shida saa zingine mtu anakwambia nimeota, nimemwona shangazi yangu, na wewe unapambana na shangazi? Acha hizo fujo. Yaani wewe sio level ya kupambana na shangazi. Kiwango chako kiko juu sana.
Amina.
Ni sawasawa na jeshi letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yaani kwa vile ambavyo nchi imewekeza rasilimali kubwa na nyingi kwa ajili yake, halafu wakute wanaenda kupambana, wanajeshi wanaenda kupambana na watoto wa Nasara. Utakuwa unawadhalilisha, utakuwa huwatendei haki. Sio kazi yao.
Kweli.
Yaani haimaanishi pale Nasara hakuna fujo, lakini sio fujo za kiwango chao.
Ndiyo.
Wao wamewekwa kwenye level ya juu sana.
Ya juu.
Hapo kwenye Nasara ita ulinzi shirikishi wa kule mtaani.
Ndiyo.
Hao ndo wanaweza kushughulika na ita wale watu wa kiwango cha huko. Kwa hiyo Wakristo wengi tumekuwa tukijifedhehesha kwa kule kupambana vita ya chini nje ya eneo letu la vita, na ndio maana tumekuwa watu wa kufeli saa zote. Niseme hili sentence, jamani, sio mimi, ni Putin. Niseme hii sentence, Mungu wako ni mkubwa sana kuliko kiumbe kiwacho chochote. Na ndio maana huwa ninapata shida, mtu mwingine ananiambia, yani nikiota naona kunguru ananifuata. Yani wewe unamwogopa kunguru, ndege. Yani nyumbani kwangu kuna mapaka wengi, paka. Wewe hebu ushindwe kwa jina la, hebu nyanyuka kuanzia sasa. Sisi tunapambana vita juu sana sana.
Amen.
Acha kumfedhesha Mungu wetu. Hivi imetoka kwa Poti na jamani, yeye alijua anaongea vitu vidogo.
Amen. Asante pia mwalimu kwa ufafanuzi mzuri.
Amen.
Mimi niliongea tu kwa kawaida, lakini umetupa kikubwa zaidi.
Amen.
Tunashukuru sana.
Tunamtukuza Kristo.
Amen.
Wacha tuombe. Bwana Yesu, kila wakati tunatamani kukujua wewe zaidi.
Lakini tulivyokujua sana jana ni historia. Leo madamu ni siku mpya, tunatamani kiwango kingine. Kesho iwe zaidi ya leo. Hiyo ndiyo kiu yetu. Hatutamani kuishi kwa sababu ya juzi na siku zilizopita. Haitatusaidia kuishi leo. Itusaidie tu kujua kwamba tulikuona, lakini leo tunatamani kukuona zaidi. Wako wasikilizaji wetu ambao inawezekana ni mara ya kwanza, wengine ni mara ya pili, wengine imekuwa ni desturi ya maisha ya kwao. Hatutamani wanaposikiliza wasikilize kama jana. Tunatamani wasikilize kwa upya leo, tena kwa viwango vya juu, tena kwa viwango vikubwa. Lakini hatutamani tu wasikilize, tunatamani nguvu zako, udhihirisho wako ukawatamie, ili mara baada ya kipindi hiki tusikie ushuhuda mkubwa ya kwamba yuko Mungu aliyetutendea. Hatutamani zile shuhuda ndogo ndogo, kwa sababu wewe sio mdogo, na ukifanya hufanyi vidogo, unafanya kwa ukubwa. Hebu fanya kwa ajili ya mtu mmoja uliyemkusudia mchana wa leo, ili kumvusha mahala ambapo akili na ufahamu wake vimefika mwisho. Kwa neno hili akainuliwe na kutendewa. Tutakase, tuoshe kwa damu ya Yesu, tushikamanishe na upako na nguvu zako, ile neema yako ituatamie, na imani yetu kupitia neno lako ikaimarishwe na kukua kwa viwango vikubwa. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Tunaendelea na somo letu lenye kichwa chenye maneno yanayosema jifunze kunyamaza. Na kama ambavyo nimetamani sana kule kwenye kipande cha sadaka ya Yefta tuhitimishe, na ninamshukuru Mungu kwamba tumefikia mwisho kwa Yefta. Tukipata kingine siku ya Jumatatu kitakuwa ni neema ya Mungu, lakini tunatamani kupata somo lingine. Na kwenye kunyamaza pia kuna kitu ambacho ninatamani leo tuende nacho kwa misingi ya kuhitimisha. Tumezungumza vitu vingi kwa wale ambao tumeenda nao toka tulipoanza nalo somo hili. Ilikuwa tarehe 27 Novemba ninakumbuka mwaka jana. Kwa tumeenda nalo Disemba, Januari, hii ni Februari. Kwa tumeenda nalo karibia miezi minne, pamoja na kwamba huko katikati kulikuwa na mwingiliano wa vipindi vingine. Tulichoanza kukiangalia toka siku ya ambacho tuliachana nacho siku ya Jumatatu ilikuwa ni madhara ya kunyamaza. Kwa hiyo tuliona kwamba pamoja na kwamba ziko faida za kunyamaza, lakini wakati huo huo kuna wakati na kuna mazingira ukinyamaza kuna vitu unaweza ukaharibu. Tuliainisha vitu kadhaa na mimi ninatamani nivitaje kabla sijaenda kwenye vya leo viwili vya kuhitimisha navyo ambavyo ile siku ya Jumatatu tulishindwa kumaliza kwa sababu ya muda. Sasa nitavitaja vyote kwa mtiririko, japokuwa nitakapofika kile cha mwisho ambacho ninadhani kilikuwa ni cha sita nitafafanua kwa uchache ili kukupa mtiririko wa kile tunachotamani kwenda nacho. Sitamani kutumia muda mrefu kutoka kule kwenye namba moja kwa sababu tulishavipitia na vingine tulivipitia kwa kuvirudia. Nilisema madhara ya kunyamaza, unaponyamaza katika ubaya, yani ni kuruhusu huo uovu uendelee. Soma Habakuki 1:13 itakupa hiyo picha. Yani kuna jambo ambalo unaliona limekaa katika namna ambayo si njema, unapolinyamazia bila kuongea wakati ulikuwa na nafasi ya kulikaripia, kulikemea, kulisemea ili lisiendelee, unafanya ule ubaya uendelee. Sasa hapa ghafla ndani yangu kumesikika ushuhuda. Tulipokuwa wadogo tofauti na sasa hivi. Sasa hivi sijajua kama tumeendelea kwa kurudi nyuma ama kwa kwenda mbele, ila mtanisaidia wasikilizaji wangu. Tulipokuwa wadogo ilikuwa hivi. Kwanza tulifundishwa kusalimia sio hiari, ni lazima kwa mtu aliyekuzidi umri. Yaani ulikuwa huombwi kama ambavyo sasa hivi watoto wanaambia wewe husalimii shangazi. Ndio nikwambia si siku hizi tumeendelea. Yaani sasa hivi issue ya kusalimia mtoto, kusalimia mtu aliyemzidi umri, na si tu kwa sababu ya umri mdogo, wengine kabisa darasa la kwanza la pili mpaka form 4 huku hasalimii. Naweza mkapishana na mtu asikusalimie. Lakini tulipokuwa wadogo sie akina SLP, suala la kusalimia lilikuwa ni lazima, mtu yoyote aliyekuzidi umri. Lakini jambo la pili tulifundishwa kwamba kama ni mtu mzima amebeba kitu ambacho naweza ukamsaidia kubeba, unampokea, unamsindikiza angalau mbali fulani, afu unasema Ninaomba niishie hapa, alafu namwachia mzigo anaendelea. Ule mzigo unaweza kumudu. Lakini jambo la tatu ilikuwa swala, nimezungumzia kusalimia, kupokea mzigo, lakini pia ilikuwa ikitokea mtoto amekutwa anafanya chochote kibaya, anaiba, anafanya chochote kibaya, vitaja vyote, siwezi nikavitaja vyote. Ukikutwa na mtu hakufahamu, humfahamu, hamjawahi kukutana, lakini unatukana, mnapigana, anawashika, anawatandika bakora, halafu anauliza nyie ni watoto wa nani? Mnasema wa fulani. Anaongozana na ninyi, anawapeleka kwa baba yenu au kwa mama. Mkifika huko kesi haijaisha, anaeleza kile alichowakuta mmekosea na adhabu aliyowapa, halafu baba na mama wanaendeleza pale alipoishia. Kwa tulijikuta kuna kanidhamu tuliko nako hakajazaliwa leo, kametokea huko zamani, ambapo sasa sijui kama tulikuwa tumeendelea au hatujaendelea, siku hizi sijui umeendelea hatujaendelea, sijui. Huko ndiko tulikokutwa. Kwa ilikuwa ni nadra sana kumkuta mtu anafanya chochote mahali popote. Yaani yoyote mahali popote alikuwa na uwezo wa kufanya chochote na bila kuzuiwa. Siku hizi tumeendelea, mpige mtoto wa mtu. Mbaya sana. Nilikuwa nafuatilia sasa hivi kuna ile haki hata shule huruhusiwi kupiga viboko mpaka kwa ruhusa ya mwalimu mkuu. Hey. Kwa kweli tumefika pabaya. Mimi wala sikufichi, tumefika pabaya. Kama kuna mzazi unayetetea watoto wasiadhibiwe, sijajua, kuna wakati tutakuja kupita kwenye Biblia uone Biblia inasemaje kuhusu viboko. Sasa simaanishi hapa kuua nyoka, kupiga kama unaua nyoka. Adhabu ya kiboko kwa mtoto. Nizungumze kitu hiki, wasikilizaji wangu mtanielewa, na nyinyi watetezi wa haki za watoto sijui mnaitwa. Mimi tukubaliane hiki, wale wanaotetea haki za watoto, watoto wasichapwe, tukubaliane hiki. Mtoto wangu sitaki achapwe, ila akiharibika kwa sababu haadhibiwi, mwe radhi kumbeba. Tukikubaliana kwenye hilo, niko tayari. Lakini kama mtoto haadhibiwi halafu ameharibika kwa sababu hapewi adhabu, akiharibiwa ni wa kwangu, lakini akiadhibiwa ni wa kwetu. Hapo nadhani kuna kitu hakijakaa sawa. Narudia tena, hakijakaa sawa. Na ndio maana nikizungumza na wazazi nataka unisikilize. Hakuna jengo linalotunza watoto walioharibika kwa sababu hawakuadhibiwa. Haliko. Na ndio maana mtoto yoyote akiharibika ni mali yako. Tena ni mzigo wa kwako. Ngoja nitumie hili neno, ni mzigo wa kwako. Hakuna mtu atakayekuambia huyu mtoto kwa sababu ulikuwa unamwendekeza ameharibika, tutakusaidia kulea. Hayuko atakayekusaidia. Hilo ni la kwako baba na mama. Kwa hiyo nilipenda lile neno la Rais mstaafu Jakaya Kikwete. Alisema akili ya kuambiwa usiibebe ilivyo, changanya na ya kwako. Laiti kama kungekuwa na nyumba zinazosaidia watoto wasiosikia ambao ni sugu kwa sababu hawakuadhibiwa, walilemazwa, wakadekezwa, kungekuwa na hizo nyumba, ningesema endeleeni. Haziko. Biblia nayo inasema kabisa mtoto mpumbavu ni mzigo wa nani? Haisemi wa serikali, wa kwako. Kwa hiyo kuwa makini sana na hii ajenda ya kudekeza, kuendekeza watoto kwa misingi ya kwamba tunawapenda, tunaonyesha ishara ya upendo. Akikosea adhibiwe, ila adhibiwe kwa namna ya kumwelekeza alichokosea. Asiadhibiwe kwa maana ya kuchapwa mpaka damu zinavuja. Sasa huo ni unyama na ni ukatili mwingine. Ngoja nijaribishe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, nisitaki kukaa sana huko, tulishapita. Jambo la pili, lakini pia kuna watu wasipoongea wanaweza kuwa ni mwanzo wa kuchelewesha kupandishwa kwako ama kupandishwa ama kuinuliwa kwa watu wengine. Kuna watu ambao wameshika nafasi. Sasa wale waliofanya kazi kwenye serikali ama taasisi wanajua kuna zile renki za uongozi ambazo mtu wa juu kuna wakati anahitaji kuweka sahihi ama kutamka neno kuidhinisha wewe kuwa mtu fulani. Sasa usipotamka hilo neno wakati una mamlaka na huyo mtu ana vigezo vya kuweza kupandishwa, ukanyamaza kimya, unaweza ukamchelewesha mtu. Na tuliona kule kwenye kitabu cha Mwanzo 40:14 na 23 namna ambavyo Yusufu gerezani aliponyamaziwa na mnyweshaji mbele ya mfalme akachelewa kutoka. Jambo la tatu, yani ukiona hivyo na nyamaza, nataka nisisome sana ili wale ambao hawakuwa pamoja nasi toka mwanzo wajue tumetoka wapi. Nikasema kuongea hasa moyo wako unapokuwa umeumizwa, Umekwazwa, umejeruhiwa. Anasema unapoongea, hiyo ni dawa, ni uponyaji, ni msaada, ni kupumua. Na ndio maana sisi tunaopataga neema ya kukaa kwenye counseling ama kwenye ushauri na maombi na maombezi, kuna wakati mtu anakuja analia, hupaswi kumnyamazisha. Kwa nini? Yale machozi pia yanasaidia kuondoa hasira kwenye moyo, kupunguza kiwango cha hasira. Na saa zingine unampa nafasi ya kuzungumza ili aseme, na hasa kama ni jambo ambalo limeumiza moyo wake, ile kusema namna alivyopigwa, namna alivyoumizwa, anaposema kwa muda, unapompa nafasi ya kusema anapumua. Sasa ukiona kule kwenye simu ninakwambia punguza maneno, maanake nimeona hicho kitu hakihitaji maelezo marefu. Yaani kwa mfano unazungumza habari za kudondoka na bodaboda, we nieleze tu nimedondoka na bodaboda, mguu umevunjika, haujiungi vizuri, ili tuombe. Kwa sababu hiyo haifanani na mtu ambaye amefumaniwa ama amesingiziwa maneno ya uongo. Hiyo ni tofauti, kwa sababu hiyo inahitaji yule mtu afunguke, ule moyo wake ufike mahali upone. Jambo la nne, kuongea wakati mwingine kunabeba kumtambulisha aliyoko ndani yako. Yaani kuna wakati ukiongea aliyoko ndani yako anatambulika. Tuliona namna ambavyo Petro kwenye kitabu cha Mathayo 26:73, wale watu waliokuwa pamoja naye akasema hata usemi wako unakutambulisha. Hata kijakazi alipokuwa amebisha kwenye ile mara tatu alipomkana Yesu, kaambia huyu hata usemi wake unamtambulisha, kaambia pana, mimi sikuwa pamoja naye. Lakini inaonyesha kwamba alichokuwa naongea Petro kilikuwa kimebeba lafudhi za wale watu wa jamii ya mwaminio ama wafuasi wa Kristo. Lakini pia tuliona kwamba kinachomtoka mtu mara zote ni kile kilichoujaza moyo wake. Jambo la tano, sasa hapa nitaanza kuelezea kidogo kabla sijaenda la sita na la saba, na yako masuala saba tu tunayotakiwa kwenda nayo leo. Ninatamani nihitimishe nayo, Mungu atupe neema. La tano, kuna wakati unapozungumza na hasa ukweli, unachozungumza ni ukweli katikati ya watu ambao wao wamezoea kuzungumza uongo. Anasema maana yake unamzuia adui kuto kuendeleza uongo, kuto kuupa uongo nafasi, kuto kuendeleza ubaya. Yani ule ukweli unaousema, inawezekana kuna mtu anasema ubaya, amesingiziwa, na sijajua, labda wenzetu wataendelea kutufanyia utafiti na sana wa theolojia kwa habari ya kona hii, kwamba mara nyingi sana ubaya unaenea haraka kuliko uzuri. Yaani ukitaka ujue ya kwamba una watu wangapi nyuma yako, kosea. Yaani ubaya unasambazwa, unapendwa, unasomwa. Watu ukiuposti wana comment, wana like na kushare ubaya, lakini sio wema. Kipindi fulani cha nyuma nilikuwa kwenye Facebook yangu ambayo sasa hivi nadhani itakuwa imekufa. Nilikuwa na posti masomo. Haya masomo tunayofundisha hapa nilikuwa na posti. Ukienda kuangalia wangapi wamesoma unaweza kukuta wawili baada ya miezi mitatu. Kajua aisee, kumbe. Lakini nenda kwa nani kafumaniwa na nani. Na hasa ikitokea ni mtumishi wa Mungu, Mungu atuepushie mbali. Ninakwambia utaona kwenye kila mtandao mtu anatoa huku anapeleka kwenye mtandao mwingine, halafu pale chini anaandika maneno ya fedhea na kebehi. Yaani kama tungelifanya neno la Mungu kwa kiwango hicho tunachofanya kwenye ubaya, ninakwambia dunia nzima ingemjua Kristo. Ubaya unapendwa, ubaya unasambazwa, ubaya unatafutwa. Na saa zingine sasa hivi mama zetu wana kaneno kazuri wakamwambia, nina ubuyu wa moto moto kutoka wapi? Zanzibari. Nini fulani. Ninakwambia hapo kila kitu kitasitishwa, asikilize ubuyu wa moto moto kutoka Zanzibar, lakini sio ubuyu wa moto moto kutoka kwenye neno la Mungu. Hicho hatutaki. Mtu yuko radhi kuanzia asubuhi mpaka jioni hajasoma neno, lakini amesikia taarifa za mtaani zote. Yaani sasa hivi ni saa 5, kuna watu mtaani ukimuuliza nini kimetokea, anakuambia kila Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Ubaya unasambaa haraka sana. Ubaya unaenea haraka sana kuliko uzuri. Kwa unaposimama kwenye kona hiyo kusema ukweli, kusema uhalisia, maana yake unazuia ama unamzuia adui kuto kuendeleza huo ubaya, kuto kumpa nafasi kwenye huo ubaya, kuto kuendeleza ubaya kwenye kona na nyanja hizo. Kwa tunamwekea ukuta.
Kwa hiyo unapoona ndani yako unasikia msukumo, hilo ni muhimu sana. Usiongee tu kwa sababu nataka kuongea. Ndani yako unasikia nini? Unapoona ndani yako unasikia msukumo wa kusema ukweli katikati ya vitu vibaya, sema. Na hasa unapokuwa upo kwenye nafasi, uko kwenye wadhifa, uko kwenye hadhi fulani ambayo ukisema watu wanakusikiliza, ukisema watu wanakuelewa. Usitumie hiyo nafasi vibaya kutaka kuidhinisha ubaya ambao unaujua ni ubaya. Tumia hiyo nafasi kusema wema, ukweli na uhalisia katikati ya ubaya, ili hata kama watu wameamua kuubeba huo ubaya na kuusambaza, wajue ya kwamba ubaya wanaujua na ukweli wanaujua. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa cha leo nilitaka nizungumze namba 6. 6 na 7 ndizo ninazotamani niendelee nazo leo. Ninatamani kama una nafasi ya kunisikiliza, tulia, shika peni yako vizuri. Hii namba 6 itagusa watu wengi sana, na hususan akina mama. Kuna kipande chenu kizuri sana. Kwa nini? Kwa sababu mfano wa mtu utakayemsoma ni mwanamke ambaye ukimsoma kwa utulivu utaelewa nini kilichoko ndani yake. Namba 6, madhara ya kunyamaza. Madhara ya kunyamaza. Anasema ngoja niliweke vizuri. Anasema unapokuwa umeamua kusema badala ya kunyamaza. Ngoja niliweke vizuri bwana. Kuna kitu nataka nikiweke vizuri kwenye hiyo connection. Ajenda yetu tunazungumza habari za madhara ya kunyamaza. Yaani badala ya kunyamaza wewe ukaamua kusema. Sasa namba 6 sasa ambao ninataka kusema, anasema kuna wakati ukisema, anasema ukisema, ngoja niliweke vizuri. Anasema hutuliza hasira hasa unaposema kwa kuomba msamaha. Yaani kuna wakati kwa kusema kwako kunaweza kukawa ndiko kulikobeba kutuliza, kunyamazisha hasira, hasa kama neno unalolitamka ni kuomba msamaha, kuliko ukinyamaza wakati kuna jambo limekosewa. Kwa hiyo nadhani utakuwa umeanza kunielewa sasa kwamba kumbe kuongea kunaweza kukawa ni chanzo cha kutuliza hasira, na hasa kule kuongea kwako kunapokuwa kumebeba kuomba msamaha. Afadhali sasa nadhani litakuwa limekaa vizuri kwako. Hebu twende Samueli wa kwanza mlango wa 25. Tutasoma mstari wa 5 mpaka wa 14. Unaona mistari ilivyo mingi, lakini kwa sababu ya kile kilichoko kule ndani tutasoma, hatutaacha hata mstari mmoja. Lakini ukianzia mstari wa kwanza mpaka wa 35 utapata hizo habari. Kuna wahusika kadhaa pale, kuna Nabali, kuna mtu anaitwa Daudi, kuna mwingine ambaye tutamsoma hapa ambaye ndiye amebeba ajenda yetu ya somo letu ambaye anaitwa Abigail. Tutasoma habari za wafanyakazi wa Nabali na waliokuwa chini ya Daudi. Kwa kuna kundi la watu wengi kwenye hiyo kona, lakini natamani nisome ili upate hiyo picha. Samueli wa kwanza 25, 5 mpaka 14. Nitaomba ninaposoma nikisikia ndani yangu kukufafanulia, weka doti, halafu tutaendelea kusoma. Anasema Daudi akatuma vijana 10. Daudi naye akawaambia hao vijana, kweni kwenda Karmel na kumwendea huyo Nabali ili mnisalimie. Kiswahili cha kwetu mngeweza kusema ili msalimie. Namba 6, mlango wa mstari wa 6. Na hivi ndivyo mtakavyomwambia huyu aishie salama, amani na iwe kwako, na amani nyumbani mwako, na amani kwao wote ulio nao. Ujumbe wa salamu anautuma Daudi. Kumbuka Daudi yuko porini, anawindwa na Sauli ili auawe. Amekaa kwenye bonde hilo ambalo Nabali ndiko alikokuwa na vijana wake wakichunga kondoo. Daudi akakaa kule kwa utulivu na akawalinda hata wale vijana wa Nabali wakawa salama. Anatuma ujumbe kwenda kwa Nabali wakamsalimia. Sasa angalia mstari wa 6. Na hivi ndivyo mtakavyomwambia huyu aishie salama, amani iwe kwako na amani nyumbani mwako na amani kwao wote ulio nao. Mstari wa 7. Nami sasa nimesikia kuwa una watu wanaokata manyoya kondoo zao, Haya wachungaji wako wamekuwa pamoja nasi. Maanake walikuwa pamoja na Daudi. Sasa wachungaji wa kondoo wa Nabali, wala hatukuwadhuru, hatukuwafanyia ubaya, wala hawakukosa kitu wakati wote walipokuwa huko Karmel. Waulize vijana wako, nao watakwambia. Basi wakubaliwe vijana hawa machoni pako, maana tumekujia katika siku ya heri. Uwape na kusihi chochote kitakachokujia mkononi, uwape watumwa wako na mwanao Daudi. Ametuma ujumbe uliobeba unyenyekevu. Kumbuka wakati huo Daudi alikuwa na jeshi, angeweza kupambana na kumshambulia Nabali, lakini amekaa na wafugaji wake, wamekuwa salama, anatamani kupata chochote kwa ajili yake na jeshi lake. Angalia mstari wa 9. Basi walipofika vijana wake Daudi wakamwambia Nabali sawasawa na maneno hayo yote kwa jina la Daudi, kisha wakanyamaza. Manake wanataka wamsikilize Nabali anasemaje baada ya ujumbe wao kufika. Na ndio maana ukienda mahali ukiwasilisha ujumbe wako, sikiliza na upande wa pili useme. Usiseme peke yako tu. Ukienda ugenini usiwe wewe ni mwongeaji peke yake, na wenzako pia wana story. Sikiliza na za kwao pia. Angalia mstari wa 10. Naye Nabali akawajibu wale watumishi wakati wao wamenyamaza wa Daudi, akasema, huyo Daudi ni nani? Huyu Daudi, kumbuka, na jeshi lake wamewatunza, wamewalinda wale wafugaji wa Nabali kule bondeni. Hawakuwadhuru na chochote walichohitaji walipewa. Nizamu ya Nabali kumhudumia na kumsaidia Daudi. Angalia majibu anayosema. Huyo Daudi ni nani? Na mwana wa Yese ni nani? Siku hizi kuna watumwa wengi wanaotoroka kila bwana wake. Huko kuna vitu vingi sitaki kuvigusa. Basi mimi je, nitwae mkate wangu na maji yangu na machinjo yangu niliyowachinjia hao watu wangu wakatao manyoya ya kondoo zangu na kuwapa ambao siwajui wametoka wapi? Nabali huyo. Basi vijana wake Daudi wakageuka, hawakujibu neno, wakaenda zao, wakarudi nao wakaja wakamwambia sawasawa na maneno hayo yote. Wamejibiwa maneno mabaya na mabovu, walinyamaza kimya. Hekima, jifunze kunyamaza. Mstari wa 13. Kisha Daudi akawaambia watu wake, haya, jifungeni kila mtu upanga wake. Nao wakajifunga kila mtu upanga wake. Daudi naye akajifunga upanga wake, nao wakapanda nyuma yake Daudi, wapata kama watu 400. Umeona hiyo idadi? 400. Na watu 200 wakakaa na vyombo vyao. Kwa manake kulikuwa na jeshi la watu 600. 400, twendeni tukampiga Nabali. Hana adabu, anatujibu vibaya wakati sisi tumetamani amani. Anataka kutuletea fujo wakati sisi tuna uwezo wa kumpiga. Tulitamani kwenda kwa amani, Nabali anataka kutuletea wekeni nani, akasema mapanga, weka vizuri, vaa upanga, twende. Na yeye akaweka kwake, wale 200 wabaki wanatunza vyombo. Nimesema tunahitimisha 14 kabla tujaruka, lakini kijana mmoja wapo alimpasha habari Abigaili mke wa Nabali. Ninapenda hapo akina mama, natamani mnisikilize vizuri sana. Huyu ni mwanamke, ni mama, na ndio maana tunasemaga kina baba ni vichwa vya familia. Umai kuuliza kina mama ni nani? Mahali nilipopata nafasi ya kufundisha wanawake, naambia wanawake ni injini ya familia. Na ndio maana adui akitaka kuvuruga familia anaenda kwa mwanamke, akitaka kukamata familia anakamata mwanamke, akitaka kuvuruga kila kilichoko kwenye familia, akimvuruga mwanamke kila kitu kimevurugika. Nizungumze kitu kigumu sana ambacho ninakuombea Mungu akusaidie upone, kama wale walioko kwenye changamoto wanapita waelewe. Na ndio maana unaweza ukawa na mwanamke aliyeolewa na mwanaume mlevi asiyeeleweka, lakini mama akisimama vizuri, familia inasonga mbele. Na kina baba ni shahidi, wanajua hicho kitu. Nenda kwenye familia ambazo akina mama wamefiwa na waume zao, wamewaachia watoto wengine walikuwa wadogo, na ndugu wa mume wamekuja kufanya fujo. Akina mama walio wengi wanasimamiaga zile mali na watoto wanasoma, hawabaki nyumbani. Mwanamke ni injini ya familia. Wanawake ninatamani niwatie moyo, mnaweza. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa simaanishi kwa maana hiyo mwanze kuwapanda waume zenu kwenye mabega. Kila mtu kwenye nafasi ya kwake. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia Abigaili anapoambiwa habari hizi mbaya, mume wake amejibu kwa fujo, anaendelea na kilevi chake.
Angalia mstari wa 14. Lakini kijana mmoja akampasha habari hii ya Abigaili mkewe Nabali, akasema, tazama, Daudi alituma wajumbe kutoka nyikani waje ili kumsalimia bwana wetu, naye akawatukana. Ngoja niongeze 15. Walakini watu hao walitutendea mema sana, wala hatukupata dhara, wala sisi hatukupotewa na kitu chochote wakati wote tulipofuatana nao, tulipokuwako mavueni. Watu hao walikuwa boma kwetu usiku na mchana, wakati wote tulipokuwa nao tukiwachunga kondoo. Basi sasa ujue na kufikiri atakavyotenda, kwa sababu yamekusudiwa mabaya juu ya bwana wetu na juu ya nyumba yake yote, na kuwa yeye ni mtu asiyefaa kabisa, hata mtu hawezi kusema naye. Maana yake Daudi ameshatibuliwa kwa yale maneno. Sasa hebu nikupeleke, nikienda hapo sintafika ninakotaka twende. Hebu twende mstari wa 30 mpaka 35. Baada ya Abigaili, akina Abigaili Mungu abariki, mpo? Unamwona Abigaili hapo. Sasa angalia ule mstari wa 30. Anasema tena, ngoja nianzie mstari wa 29. Nianzie mstari wa 29. Kianzia 29 kuna vitu mtavikosa. Ngoja nianzie 26. Anasema, basi sasa bwana wangu uishie Bwana aishivyo nafsi yako, kwa kuwa Bwana amekuzuia usimwage damu tena, usijilipize kisasi. Sasa Abigaili anazungumza, yuko mbele ya Daudi. Anasema mwenyewe, basi sasa adui zako na hao wamtakiao bwana wangu mabaya wawe kama Nabali. Na sasa zawadi hii mjakazi wako aliyomletea bwana wangu, na wapewe vijana wamfuatao bwana wangu, na kuomba ulisamehe kosa lake mjakazi wako. Anayeomba msamaha ni nani? Ni mama, ni mwanamke. Anamwomba msamaha nani? Daudi, ambaye amekwisha kufika mahali amechukizwa na majibu ya Nabali. Anasema, nimefanya kazi ya kujitolea sana, nimewatunza watu wa nyumbani mwako, haukunilipa chochote, ninahitaji chakula, unataka kunigeukia. Sema nataka kumaliza watu wote. Sasa angalia, anasema nakuomba usamehe. Sasa Abigaili mke wa Nabali ndiye anabeba, na ndio maana nimekwambia kuna wakati kuomba msamaha kunapunguza hasira, ndio ajenda. Anasema nakuomba usamehe kosa la mjakazi wako, kwa kuwa hakika Bwana atamfanyia bwana wangu nyumba iliyo imara, kwa sababu bwana wangu anavipiga vita vya Bwana, tena uovu hautaonekana ndani yako siku zako zote. Na hata japokuwa binadamu angeinuka akuwinde na kuitafuta nafsi yako, hiyo nafsi ya bwana wangu itafungwa katika furushi ya Bwana asifiwe. Sasa angalia, anasema ibarikiwe busara yako na ubarikiwe wewe uliyezuia hivi leo nisimwage damu. Maanake Daudi alikuwa amekusudia kuchinja kila kitu, maanake hata Abigaili asingepona. Anasema wala kujilipiza kisasi kwa mkono wangu mwenyewe, kwa kuwa ni kweli aishivyo, mstari wa 30, aishivyo Bwana Mungu wa Israeli aliyenizuia nisikudhuru, kwamba hungefanya haraka kuja kunilaki, hakika huyu Nabali asingeliachwa hata mtoto mume mmoja kutakapopambazuka asubuhi. 35 tuhitimishe nao. Basi Daudi akapokea mkononi mwake vile vitu alivyovileta, akamwambia, haya, kwea na amani kwenda nyumbani kwako. Tazama, nimesikiliza sauti yako, nami nimeukubali uso wako. Kilichozuia hasira ya Daudi kuto kushambulia Nabali na familia yake ni nini? Ni neno alilolitamka Abigaili la msamaha mbele ya Daudi mfalme, ambaye tayari alikuwa ameshakiandaa kikosi chake kwenda kupiga na kuangamiza kila kitu. Nimesema unapoongea, unaposema, unatuliza hasira, na hasa maneno unayoyatamka yakiwa yamebeba msamaha. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa unisikilize. Neno nisamehe. Sasa kwa wamama sina shida nao. Hivi leo kumbe niwapendelea sana wamama, sijajua kwa nini. Kwa wenzetu wa mama kusema nisamehe ni kitu ambacho nitumie neno gani? Ni chepesi na cha kawaida. Akikosea kuomba msamaha, lakini sio kwa wababa. Mbaba anaweza akawa amekosa, angalia anachokifanya, anambia mama fulani, hivi bado hayajaisha tu. Sio hayajaisha, umeomba msamaha. Na saa zingine ukiona limekaa vibaya, unatoka huku unaenda kutumbua waksi, unamtundika nayo usoni. Hatununui waksi kwanza, tunaomba msamaha kwanza, waksi baadaye.
Hivi leo nitaendelea kusikilizwa na baba. Ukiona baba anaenda kushika kile cha kubadilishia redio, mwambie sikiliza kwa mwambie tulie kwanza. Kwetu sisi kuomba msamaha ni neno linalotoka mbali. Sijui kwa nini. Kuna maneno matatu ambayo mchungaji wangu aliwahi kunifundisha wakati wa harusi ya kwangu, mpaka leo ninayakumbuka. Alisema neno la kwanza ni asante unapotendewa jambo lolote, hata kama ni dogo. Kuna baba ukiletewa chakula mezani, hata kusema asante unafokamia. Mungu atusaidie wa baba. No, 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 no. Mwambie asante. Ile chakula kuletwa mezani, ujue ameumiza kichwa, ameponapona na vitu vingi jikoni, lakini pia amejitoa kwa ajili yako. Mwambie asante. Lina maana kubwa sana kutengeneza moyo wa mwenzi wako kwamba umethamini alichofanya. Na saa zingine hawa wamama Mungu amewapa kitu cha tofauti sana. Anaweza akafanya hivyo vitu vyote alafu yasile. Alafu yeye hajishikii shida. Anajisikia raha anapoona familia imekula, imesaza, halafu yeye hajara. Yaani ndo furaha yake. Kwa unapomwambia asante, linamshibisha zaidi kuliko unavyodhania. Akina baba oye, jifunze kumwambia mke wako asante. Lakini jambo la pili, mchungaji wangu ananiambia jifunze kumwambia mke wako tafadhali. Hata kama unahitaji kumwomba alete maji ya kunawa, maji ya kunywa, chochote, usianze na kusema leta maji ya kunywa. Mwambie tafadhali, ninaomba. Tafadhali. Ni binadamu, ana moyo, tena ana moyo wa damu na nyama, ana maumivu na anasikia furaha. Msikizishe na hayo maneno mema. Lakini pia akifanya kitu vizuri, pongeze kwa kumwambia asante. Kwa hiyo niliambiwa asante, tafadhali na nini? Na pole anapokuwa ametoka kazini, amefanya kitu chochote. Akasema ni maneno matatu yaliyobeba uchangamfu wa moyo wa huyo mama mtakayekaa naye. Sasa sijajua mwenzangu alidaka yepi. Mimi nilidaka haya kwenye kona ya kwangu. Ni maneno madogo lakini yana maana kubwa. Sasa tuyache hayo mambo mengine. Neno nisamehe, unapojua umemkosea, umemuumiza mwenzako, unapojua umejeruhi moyo wa mwenzako, anasema ni neno dogo sana, ila lina nguvu, lina thamani, lina hadhi kupita maelezo. Ndoa nyingi zimevurugika kwa sababu tu palikosekana neno moja, nisamehe. Nisamehe tu lilikosekana. Mtu akaambia pana, amezoea. We sema tu nimekosa, nisamehe. Na niwaambie kina baba, ukishasema nisamehe, wengi wetu huwa tunadhani linapunguza hadhi yako ya kuwa mwanaume. Unabaki vile vile, kama ni mnene, kama ni mwembamba, kama mwalimu hapo unabaki vile vile. Haipunguzi chochote kwenye maisha yako, isipokuwa unapoomba msamaha linakuongezea hadhi ya kuwa mume bora. Wa baba, nina wasiwasi kama Jumatatu tutaonana nao. Msijifanye mko bize, Jumatatu tutaendelea. Kwa hiyo lina nguvu sana, lina thamani, lina thamani kupita maelezo. Na ndani ya neno msamaha ama nisamehe lina mguso wa kipekee kwa aliyekwazwa, kwa aliyeumizwa na aliyejeruhiwa moyo. Lina nafasi ya pekee sana. Sasa angalia neno nisamehe, na ndio maana alipolitamka Abigaili kwa Daudi likashusha hasira ya kutoka kwenda kupigana vita na kuairisha kila kitu na kumtakia neno la amani. Yaani kutoka kwenye moyo uliokuwa umejiandaa kupigana mpaka kwenye moyo uliotamka neno la amani ni mahali penye nafasi pana sana. Utofauti wake ni kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, lakini iliunganishwa kwa neno nisamehe. Ni mara ngapi umeomba msamaha ulipokosea? Ni mara ngapi umemwomba mwenzi wako msamaha ulipokosea? Ni mara ngapi umewaomba watoto wako msamaha ulipokosea? Usije ukadhani watoto ni vitu, hao ni binadamu. Na saa zingine tumeshindwa kuwaonyesha kwamba msamaha unaombwa na yeyote, na wenyewe wametengeneza huo mfumo ndani yao kwamba kumbe nikimkosea mdogo sipaswi kuomba msamaha. No, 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 no. Hupaswi kujengeka kwenye mazingira hayo. Msamaha ni kwa mtu yoyote uliyemkosea bila kujali umri, cheo na nafasi. Mabosi, usiseme kwa sababu ya cheo chako umemtendea jambo mtu wa chini ukamwona yeye ni mtu baki tu kwa sababu nimemwajiri hana chochote cha kusema. Sikiliza, ni binadamu huyo, na aliyemuumba kuna wakati machozi yake yakidondoka, akiamua kushughulika na hayo machozi, hicho cheo chako kitaweza kikawa cha moto. Ni mdada wa kazi, umemkosea, mwambie nimekukosea, mwambie samani, nisamehe.
Nimefanya kosa katika hili, ninatamani unisamee, na yeye atamke ya kwamba nimekusamee. Huko ndiko kutengeneza moyo. Sikiliza, kuna vidonda vya moyo havihitaji sindano wala kidonge, vinahitaji neno msamaha, nisamehe. Abigaili alipolibeba hilo neno kwa niaba ya mume wake asiyejua kitu, likauyeyusha moyo wa Daudi. Sasa unisikilize, neno msamaha ama nisamehe linapunguza sana hasira ya mtu, hamaki ya mtu, na hasa anapokuwa ana hasira ama ghadhabu ya kiwango cha juu sana. Unapomwomba msamaha, ghafla hasira zinashuka, ghafla kuna kutulia kwenye moyo, ghafla kuna kushusha pumzi, ghafla kuna kushusha pressure, na kila kitu kinakaa sawa. Kwa utajikuta ukiamua kuongea, ukiamua kunyamaza, ukiamua kununa, unaongeza fukuto la hasira kule ndani, na matokeo yake huwa sio mazuri. Nimalize na kipande changu cha saba bwana, nimesema leo namalizia. Cha saba kina vitu vichache. Jambo la saba, madhara ya kunyamaza. Unaponyamaza, anasema ni kuonyesha heshima, na hasa kama unatakiwa kujibu. Yani kuongea, manake badala ya kunyamaza, unapoongea manake unamwonyesha heshima yule mtu mnayeongea naye, na hasa kama jambo analokuuliza linahitaji jibu. Nilikwambia usije ukaanzisha mgomo huko mtaani, unasema nimejifunza kunyamaza. Unaulizwa umeamkaje? Mimi nimenyamaza. Hicho sasa ni kiburi. Kuna maswali ama kuna mambo yanahitaji majibu. Kwa kuna wakati, na hasa kama unapaswa kuzungumza, manake kuna mambo ambayo unapaswa uwajibike nayo. Nizungumze vitu vichache hapo ninapoenda kuhitimisha. Naomba Mungu anipe utulivu, natamani kukimbiza, natamani nitulize. Kuna mambo kwenye maisha ya kwako unawajibika nayo kutokana na nafasi ulio nayo. Kwa mfano, kwenye familia wewe ni baba, wewe ni mama, wewe ni kiongozi, wewe ni mtoto, taja na nafasi zingine. Kuna vitu ambavyo unawajibika navyo. Usije ukasema mimi nimefundishwa na mwalimu kwamba niwe na nyamaza. Mke wako anakuambia tunadaiwa kodi ya nyumba, anaambia nimenyamaza. Haiko sawa. Mume wako anarudi ametoka kazini, inawezekana anauliza mama, jamani kuna chakula chochote ndani? Anambia mimi nimenyamaza. Sasa huko sio kunyamaza, huko ni kutafuta ugomvi. Kwa hiyo kuna maswala ambayo unapaswa kunyamaza, ila kuna vitu unapaswa kuvisema kutegemeana na nafasi ulionayo. Wewe ni baba, kuna maswali mama anakuuliza, wajibika kujibu. Wewe ni mama, kuna maswali unaulizwa na baba ama unaulizwa na watoto, unawajibika kujibu. Wewe ni kiongozi, kuna maswali unaulizwa na watu wa chini, unawajibika kujibu. Wewe ni mtoto, kuna maswali unaulizwa na wazazi, unawajibika kujibu. Usiseme nimefundishwa redioni kunyamaza, hata vile vitu vya msingi. Umeenda shule leo, unaambia mimi nimenyamaza. Huko sio kunyamaza sasa, hizo ni fujo. Kwa hiyo tulizungumza kwamba unachopaswa kufanywa ni kunyamaza tu kwenye yale mazungumzo ambayo hayana hatima njema, yana hatima mbaya, yanawapeleka mahala ambako sio kwema, na kwamba ukiongea kwenye hayo maongezi utasababisha ugomvi, ama ukiongea utaongeza hasira. Nilivitaja hivi mara nyingi, sikuwahi kuvisoma. Ninapohitimisha, tunahitimisha hapo, anza kuwaza simu yako iko wapi, kwa sababu nahitaji kupokea mahitaji yako sasa. Ile Zaburi tumekuwa kuisema mdomoni tu, sikuisoma. Zaburi 1 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Zaburi 1:1 mpaka 2. Anasema hivi: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Kumbuka tulikotoka, maneno mabaya yanasambaa haraka, maneno mabaya yanaambukiza haraka, maneno mabaya yanaharibu maisha ya mtu. Anasema bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Nilichotaka uone ni kutokwenda barazani pa watu wenye mizaha. Sasa Paulo kwa Wakorinto ameifafanua vizuri sana hii ajenda. Paulo kwa Wakorinto wa kwanza, Paulo wa Korinto wa kwanza mlango wa 15:33. Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 33 ndo tunahitimisha somo letu. 33 anazungumza hivi, 33 anasema msidanganyike, mazungumzo mabaya. Angalia hiyo sentence, hayo ndio ya kuyanyamazia. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kwa hiyo kuna watu unaweza kukutana nao huko mtaani, tabia, mienendo, maneno na kila walicho nacho kimebadilishwa, sio kwa sababu Hawakulelewa, hawakufundishwa. Ila ni kwa sababu wamekuwa karibu na vijiwe vya watu wanaozungumza maneno mabaya. Yale maneno yamekuwa sehemu ya chakula cha nafsi yao, yamebadilisha mfumo wa tabia zao. Kwa hiyo sio kila mahali pa kunyamaza, lakini sio kila mahali pa kuzungumza. Tulichokuwa tunajifunza katika vipindi vyote hivi ni faida iliyoko ndani ya kunyamaza, na hasa kama kile kinachozungumzwa kina ajenda ya hatima mbaya mbele ya safari. Unaponyamaza inakutunzia heshima, thamani na hadhi yako. Mungu awabariki sana. Nimemaliza somo.